Yes, mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli ya Sunset TZ pamoja na Mzungu. Tupo hapa kwa mwanadada ambaye amefezeka sana siku ya leo baada ya mume wake ambaye alimfumania akiwa na mchepuko, lakini akamgeukia na kumburuta kutaka kujua sehemu ambako alitolea dawa ambayo ilisababisha yeye akanasa, yani yeye akanasa na mchepuko ambaye alimwegeshea. Tutapata stori mbili tatu, ilikuwaje mwanadada mpaka akapata ujasiri kwenda kwa mganga, lakini kwenda kuchukua dawa ambayo ilisababisha mume wake akapata fezea kubwa, akanasana na mchepuko wakiwa gesti. Mwanadada ni huyo hapa, atatuambia anaitwa nani, lakini vile vile ilikuwaje stori nzima. Basi baki kwenye TV yako au kifaa chako cha simu ambao unacheki hii video kwa ajili ya kujifunza mambo mengi, lakini usisahau kusubscribe chini ya video hii na kudrop comment kutuambia maoni kwa kitu ambacho alikifanya mwanadada huyu. Mambo vipi dada?
Poa.
Pole kwa fezea kubwa ambayo imekukuta.
Asante.
Dada, kwanza Watanzania wangependa kukufahamu unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Kincha.
Okay. Dada, unaweza ukatusimulia kwa ufupi ilikuwaje wewe mpaka ukachukua maamuzi kwenda kwa mganga, na ni kwa sababu gani ilikupelekea wewe ukaenda kwa mganga kuchukua hilo jukumu kubwa la kumtega mume wako ili asiweze kuchepuka?
Kwanza niliona mume wangu ameshaanza kubadilika tofauti tulivyokuwepo huko nyuma. Kuna wakati mwingine hata nyumbani alikuwa halali, na akija anaondoka tu, aniachi kitu chochote cha matumizi. Kuna siku sasa kaa bafuni anaoga, simu yake ikawa inaita. Kwenda kuangalia ile simu, kuna mtu amemsave samaki.
Yaani mtu amemsave samaki. Okay.
Kupokea ni namba ya kike. Basi nikabidi nikate, nichukue ile namba, nibadilishe kwenye simu yangu. Lakini mume wangu alipotoka bafuni kumuuliza samaki ni nani anayekupigia simu kila siku, akasema ni mtu alikuwa anaikaga oda kwa ajili amletee samaki lakini hamletei. Basi nikachati kweli, mimi nikachana na mume wangu, nikachati na yule dada. Yule dada akawa ananiambia vitu vyake, yani ni kwamba ni kweli ana mahusiano na mpenzi wangu. Asema mpenzi wako hajui kama hajaoa na hajamwambia ameoa. Hilo likaniumiza, lakini nilivyokuja kuongea na mume wangu akanibembeleza nini, likawa limeisha. Kwa hiyo sikuendelea hata kumuona huyo samaki anapiga. Na alikataa mume wangu kusema huyo samaki sio mtu wake. Basi kwa vile nikawa nazidi kuumia,
Pole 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 dada, pole
kuna rafiki yangu akanielekeza,
pole, yani tulia, relax tu, tupe, yani ukiulia hivyo sawa, tunajua umeumizwa mambo kibao nini, tupe historia tu, tuna wanaume ndo tulivyo, yani nisiseme tu mume wako, hata sisi japo kuwa labda ilifika ilizidi. Pole pole pole, toa kidogo leso, hata hatuna hapa nini. Oh, una leso hapa? Pole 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 pole, wanaume ndo tulivyo dada. Pole sana eh.
basi rafiki yangu akanipeleka kwa mtaalamu huyo mganga.
Yaani rafiki yako ndo alikushauri moja kwa moja nini uende. Alafu before, ina maana mume wako alikuwa anafanya kazi ya samaki au aliamua tu kuingiza tu, au alikuwa ananunua kwa huyo mtu samaki anakuletea samaki?
Mume wangu hafanyi kazi ya samaki, ila alikuwa analetaga samaki nyumbani, ila aliachaga kuleta tena samaki akawa haleti.
Kwa huyo aliyemsave samaki alikuwa anauza, si ndio?
Si kweli kama alikuwa anauza, ni mtu tu aliamua kumsave hivyo.
Kwa rafiki yako ndo sasa akaamua kupeleka kwa huyo mtaalamu.
Ndiyo nilivyomhadisia yale yote nayopitia na machungu yangu, akasema kuna mtaalamu ambaye anajua kila aina ya dawa na hadanganyi huyo mtaalamu. Basi nikamwomba anipeleke huko kwa huyo mtaalamu. Tukaenda tukafika kwa huyo mtaalamu. Huyo mtaalamu nikamhadisia yale ninayopitia. Akaniuliza unataka tumfanyeje huyo mume wako? Nikamwambia kwanza mume wangu ni mtu mbishi sana. Yaani hata ukimfumania kama hujaona ni Lazima akane mpaka yani uwe na kidhibitisho cha kumuonesha kwamba ni kweli ni yeye amefanya. Basi mganga akaniambia hapo hamna shida, hilo limeisha. Na akaniambia nitakupa dawa, lakini hiyo dawa baada ya siku 7 atakuwa tu kashanatha. Kwa hiyo utamkuta akifanya mapenzi na yule mwanamke hawezi kutoka tena. Kwa hiyo watakuwa wameshikana kama wameungana.
Ukakubali yani. Ina maana akishiriki naye tu yani wanaungana.
Ndio.
Pole basi, usilie dada, jikaze. Haya ni matatizo na hizi ni tabia za wanaume wengi. Pengine kwako ilikuwa imezidi, lakini unatakiwa uvumilie, usilie. Sawa? Jikaze. Kwa ina maana huyo mganga akasema hiyo dawa wakidutu kidogo inanasana pale.
Baada ya siku 7, ila akiwa anaoga nimwekee kwenye maji. Nilifanya siku ya kwanza hivyo hivyo, akaoga.
Akaoga. Maji yalikuwa hayachafuki labda unavyomwekea hiyo dawa.
Hapana, yaani haichafuki, maana dawa yenyewe ilikuwa maji maji, nyeupe kama maji. Nilimwekea kama siku 4, haikufika 7. Ile siku ya 4 mume wangu kwa ni asubuhi, kaoga naenda kazini. Nimekaa mpaka saa 2 usiku. Mume wangu ana mtindo wa kutoka kama ameenda kazini, lazima mchana aje ale chakula. Akishamaliza kula chakula mchana, aondoke arudi tena mpaka saa 10. Lakini nilishangaa imefika saa 4 hajarudi. Napiga simu hapokei simu zake. Basi nikaa tu nimekaa naumia, sijui kile kinachoendelea. Baada ya muda ndo nikapata simu, mtu kanipigia, ni mhudumu wa guest wa hiyo guest hapo alikuwepo. Akaniambia njoo guest fulani inaitwa 123. Nikamuuliza kuna nini? Akasema mume wako anakuhitaji, anataka akuone. Mume wako anahitaji akuone, kwa hiyo njoo. Akasema mume wangu guest anataka anione, kuna nini? Akasema yeye kashapata matatizo, uwai. Basi nilitoka haraka afu ni usiku mpaka kwenye hiyo guest. Kwenda kwenye hiyo guest kweli nikaoneshwa chumba mume wangu alichokuwepo. Nilipofika nikamkuta mume wangu wameshanatana na huyo mwanamke, hawezi kutoka.
Chepuko. Ikaweje sasa ukaanza kulia au
Kiukweli niliumia, nililia kwa sababu ni mwanaume ambaye nilikuwa nampenda sana. Lakini alikuwa ananiomba msamaha.
kwamba umsamehe amekosa arudie?
Ya, msema mke wangu nisamehe, ni shetani, nimekosa, sitarudia tena, nakupenda sana mke wangu. Nilipitiwa tu na tamaa. Aliongea mengi sana. Afu ukiangalia ni mwanaume ambaye tayari nilishazaa naye.
Sasa mbona kulionekana kuna waandishi wa habari tayari umewaita? Baadhi ya watu wanasema si ilikuwa kama tukio la kutengeneza, wanajiuliza kwenye ile video, kwa sababu ulikuwa tayari umewaita waandishi wa habari, ulijua kitu ambacho kitatokea.
Ya, nilijua kwa sababu nilipopigiwa tu simu na hao wahudumu wa guest, nikajua kwa sababu mganga alinipa dawa. Japokuwa nilikuwa yani bado na wasiwasi kidogo, lakini nilivyoambiwa mume wako yuko guest anaomba msaada, nilijua tu ndo hilo. Kwa hiyo ilinibidi niwapigie na waandishi wa habari. Nilifanya kwa hasira kuwapigia wale waandishi wa habari. Sio kwamba nilitaka kumdhalilisha, ila ni hasira kwa sababu kila kitu nilichukua, kila siku nilikuwa ninaumia, yani ninawaza, lakini alikuwa hajawahi kukiri. Ni mwanaume ambaye anajionyesha yeye ni mwanaume ambaye ni mkamilifu, hajawahi kosea wala hachepuki. Ndio maana nikafanya hivyo kuwaita waandishi wa habari. Ndio maana waandishi wa habari wakaja, lakini ile nilikuwa nishatumia hasira.
Pole.
Baada ya waandishi wa habari sasa na tukio ambalo limechanganya sasa hivi, imeonekana mume wako anakupiga, mnaenda kwa mganga tena kufanya nini?
Baada ya kumsamehe mume wangu,
Pole pole kwanza, relax relax jamani. Haya yametokea tayari, hayawezi kujirudia, natakiwa relax. Mkawa guest pale ukamtoa. Kwanza hujatuambia dawa ambayo uliweza kumtoa ilikuwaje mpaka ukaweka wewe akatoka na sio kumpeleka kwa mganga tena?
Nilimpigia mganga simu. Nilivyompigia mganga simu akasema baada ya dakika 5 tu anamnasua huko yeye alipo. Kwa hiyo alimnasua
Jamaa akasalimika. Haya sasa tujue ni namna gani sasa mpaka sasa hivi mgogoro unaendelea kwenye ndoa yako, wakati lile lilipita, japokuwa alifezeka mume wako. Ilikuwaje sasa mpaka mume wako tena akaanza kukupiga mkaenda tena kwa mganga?
kwa sababu alikuwa anasikiliza maneno ya watu kwamba mwanamke amekufanyia hivyo bado unaendelea kuishi naye, wewe sio mwanamke sasa na nyoka, au mfukuze au mpeleke, mwambie akuoneshe kuna huyo mganga ambaye alikupeleka. Ndio hapo tulipoanza vita mimi na mume wangu. Mume wangu ndio hapo akaanza kunipiga nimpeleke kwa huyo mganga. Nilikuwa sina jinsi, ibidi tu nikubali kumpeleka kwa huyo mganga. Tukatoka mpaka kwa huyo mganga. Tulivyofika mume wangu alikuwa yuko vizuri tu, anaongea vizuri, sema kwa hasira zile ananiburuza. Basi tulivyofika kwa mganga, mganga alivyoniona ni mimi nimerudi na mume wangu, sijui akafanyaje fanyaje, mume wangu ndo akapoteza kapoza kama mnavyomuona, haongei tena.
Da, pole sana. Kitu gani sasa ambacho umeweza kuongea na mganga kumrudisha mume wako katika hali yake?
Mganga ameniambia kwa sasa nisubiri, kwa sababu alikuwa anajua mume wangu amekuja kwa ajili ya kumfanyia vurugu. Kwa hiyo ndo aliamua kumwahi, na ila kumtengeneza mume wangu arudi katika hali ya kawaida, tumsubiri.
Una mipango gani wakati unaona kabisa mume wako anaota mabawa, au ndo ile mnasema mnataka sasa kumwekea limbwata?
Sina mpango mwingine na sijui hata nifanyeje zaidi tu ya huyo mganga aliyemfanyia hivyo. Niendelee kusubiri nione atamfanyaje mume wangu.
Uoni sasa kama unakuwa unamwabudu dada tena mganga, yani kila kitu unakuwa unamtegemea mganga. Je, ungemwachia Mungu hayo mambo?
Kaka, hujui mapenzi yanauma. Hujui mwanaume unayempenda ukisikia chochote unaweza ukamfanyia.
Sasa hapo unakuwa kama unamwabudu mganga sasa, yani kila kitu mpaka kwa huyo huyo mganga. Na za chini chini sasa nasikia huyu mganga afu mchafu mchafu. Je, kama wewe ndio hivyo amekupitia sasa? Unajua waganga sio wazuri dada eh?
Kiukweli mimi mganga hajawahi kunipitia, ila watu wanasema ana tabia, lakini mimi hajawahi.
Sasa huwezi ukasema hayo mambo, utasema kweli kwamba ukweli kwamba naye amekupitia. Ila story wanasema kwamba huyu mganga ana tabia za kuwapitia wahudumu wazuri wazuri. Akikupenda tu anakupitia na sifa mbaya, japo kuwa anafanya kweli. Sasa wewe unaweza ukakuta ndo hivyo, au unatembea naye kimajini majini, huwezi kujua.
Kiukweli sina la kujibia, ila sijaona kama ananihitaji au nishalala naye.
Hajai kukwambia ulale labda ukajikuta labda usingizi hivyo, labda uenda labda anakupitia hivyo hivyo.
Kwa mimi hapana, hajanipitia.
Lakini huoni kama unaharibu ndoa yako hivi? Hivi unadhani unaitengeneza au unaharibu? Ungeacha vile vile, si mngekuwa mnaendelea kuishi huku mwanaume na chepo?
Kila kitu nilifanya kwa hasira ili tu nimkomeshe kwamba anachokifanya si sahihi, ila si kwamba nilitaka niharibu ndoa yangu.
Hebu tujifunze kitu.
Kwa huyo rafiki yako ambaye alikupeleka, yeye vipi, ndoa yake iko safi au nayo ina majanga?
Yeye hajaolewa.
Hajaolewa.
Ndio.
Alimfahamu vipi mganga, kwa ishu gani?
Alisema mama yake alikuwa anaumwa sana. Ndio akaenda kwa mganga akamtibia mama yake, ambapo mama yake alipelekwa kila hospitali hakufanikiwa kupona. Majibu ya daktari alimwambia mama yake anaweza kufa baada ya siku 3. Lakini alivyoenda kumpeleka kwa mganga wake sasa ni mwaka mama yake hajafa.
Pole sana dadangu.
Asante kaka.
Neno gani kwa wanaopenda kuwapeleka watu kwa waganga? Una neno gani la mwisho kwa wewe ulivyojifunza kwa mganga, kwa wanawake ambao ndoa zao zinawasumbua kama wewe, una kitu gani cha kuambia?
Kiukweli sina la kusema mpaka sasa, kwa sababu sijui nishauri nini au niseme nini.
Wakitokea wanawake wenzio ambao wana matatizo kama yako hayo, vipi utawapeleka na wewe si unakufahamu kwa mganga?
Hapana, siwezi kuendelea kufanya hivyo tena. Sitafanya hivyo tena. Sitawapeleka.
Vipi, unaweza ukawa tayari mimi nikuombee mimi?
Kama inawezekana kumwombea mume wangu apone.
Mimi nataka nikuombee wewe.
Mimi siumwi kaka.